Watu wakiambiwa hii ni fitna, anasema Ibn Mas'ud, watu wanaona tarika imebadilishwa, wanashangaa. Ukimwambia mwanamke leo waqarna fi buyutikunna, ukimsomea aya hii kwamba wanawake mwatakiwa mkae majumbani, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasula, hawezi kukuelewa. Yani usifanye kazi, usitoke. Je, mume akifa, waweza kufa mume tu, je ukafa wewe? Hawezi kukuelewa. Yani watu wanakuona wewe umepitwa na wakati sana, sababu watu wanasomeshwa kumuempower mwanamke, mwanamke anaweza naye atoke, si ndio? Leo ukisoma hizi aya hakuelewi. Na si humu Mombasa na huku kwetu, wanawake katika nchi ya Mamlakatul Arabia wameweka nadwa, wana challenge aya. Sheikh Rabi ameandika kitabu maalum kwa rad. Sema humu tu Mombasa hizi fikra zimeingia kwa watu katika miji ambayo ina nuru ya ilmu, kwa sababu ya maskuli, mitaala, mambo ya mitandao na kadha, uhuru na hivi, mambo ya kujifunika, mambo tu ya Kiarabu Arabu haya na kadha. Leo hizi aya ukizisoma hazina nafasi. Aya za jilbab uelezee hijabu shar'i. Kipita humo wanaovaa hijabu ya kisheria, tambua hawa wengine wa Somali, wengine labda ndugu zetu wakulu wadigo wadigo, humu mtu kavaa kibaibui, wengine au hijabu ya kisheria, wengine wakiwa masalafi. Ukitoa hawa watu wote waliobakia ni hao kasiatu ariyatu, wamevaa nguo wako uchi. Soma aya mpaka umalize, hawakuelewi. Tena kwenye harusi ndio wavua kabisa. Wala yubidina zinatahunna, wanawake hawatakiwi kudhihirisha mapambo, hiyo hawaelewi. Wewe mkeo watoka na mapambo, aonekana, anukia na wamuona, huna la kusema. Aya hadithi zikisoma watu wanashangaa. Siku tulisoma hadithi hizi za manukato kwa wanawake, na mwanamke mmoja akaandika kimemo. Umeelewa kimemo? Sijui mahitaji huko. Kikaratasi. Asema sasa wale wanaonuka kikwapa mtawasaidiaje? Unaona kazi? Yaani zile hadithi kasikia kweli mtume kasema. La ilaha illa. Tuna kazi kubwa sana.